Ibada hii. Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu lasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye muogopa, muogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Marko, acha tusome kitabu cha Marko mlango wa 8. Marko mlango wa 8 mstari wa 34 pale neno la Mungu linaongea maneno haya: akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Bwana alibariki neno lake, kanisa liseme amina. Naendeleza ujumbe wetu wa kuhusu kumcha Bwana. Last Sunday in the second service we were talking on fearing God, ama kumcha Bwana Kiswahili, na nikasema ya kwamba inashangaza leo ya kwamba watu wanaogopa vitu vingi lakini si Mungu. They fear shame, wanaogopa aibu, wanaogopa madeni, wanaogopa magonjwa, wanaogopa mambo tu mengi ila si Mungu. Kwa nini Pastor Ruwa anasema watu wanaogopa vitu vingi wala si Mungu? Katika jinsi wanavyofanya mambo yao watu, utajua kama wanaogopa Mungu ama la. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza 7 inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Amen. Lakini wapumbavu wamekataa hekima kwa sababu wamekataa kumcha Bwana. Wakati mtu amekataa kumcha Bwana na anaogopa vitu vingine ambavyo si Mungu, sasa mtu huyu anafananishwa na mtu mpumbavu. Mahali tulipoanzia kusoma Luka 12, Yesu anaongea na wanafunzi na anawaambia, anawaonyesha yule ambaye mmestahili kumwogopa. Mnaogopa vitu ambavyo vinaua mwili na nafsi zenu, na vinaua mwili zaidi. Mungeogopa kile ambacho kina uwezo wa kuua mwili na nafsi yenu pia. Kumaanisha nini hapa? Ya kwamba hata mwili huu ukifa, hata mwili huu ukiharibika, kuna maisha ya milele ambayo nafsi yangu na yako ina nafasi ya kuyaingia maisha hayo, na nafasi hiyo nitaingia wakati huu bado nikiwa katika mwili, katika kuyachagua yale ambayo yatanisababisha kuingia huko. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni kuchagua kumcha Bwana. Ndio Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana ninapochagua kumcha Bwana, kuna vitu vingine naanza kuacha kuvifanya, si kwa sababu naogopa watu wataniambiaje, lakini kwa sababu naogopa Mungu ananichukuliaje katika hali hii.
Amen. Kabla nifungue kinywa changu nidanganye mtu, ni lazima niwe naweza kujiuliza, Mungu ananichukuliaje katika kuongea uongo? Kabla nifungue kinywa changu kutukana mtu, lazima nijiulize, Mungu ananichukuliaje katika maneno haya machafu ambayo naongea? Amen. So kama wewe ni Mkristo umeitwa kwa jina la Bwana, leo ujue umeacha kuwa wako mwenyewe. Bwana Yesu Kristo ameanza kuwa Bwana juu ya maisha yako. Yeye ndiye ana amri ya vile ambavyo utachagua kuishi hapa chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo basi huyo Bwana anastahili kuogopwa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kuwa ndiye yeye ambaye tunamcha maishani mwetu. Na nikawa nimeanza kutaja baadhi ya sababu ambazo zinafanya watu hawamchi Bwana maishani mwao. Jambo la kwanza lililojitokeza ni kiburi. Amen. Amen. Ukiona mtu haheshimu ama haogopi mtu, ni kwa sababu ana vitu anajua na kuna vitu anavyo ambavyo anaona vinampa nafasi ya yeye kuwa juu ya mtu huyu mwingine. Biblia katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 kuanzia mstari wa 15 hadi 17 inaongelea kuhusu mambo matatu ambayo yako katika ulimwengu huu. Na Biblia inasema haya yakiwa ndani yenu, kumpenda Baba hakumo ndani yenu. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Sasa mimi naongelea hii ya tatu, kiburi cha uzima. Bwana asifiwe sana. Ambacho kinaongelea kuhusu what a man has or is able to do. That is what gives someone pride. Amen. When I am a proud person, ni kwa sababu ya kile nilicho nacho ama yale ninayoweza kufanya. Si kwamba ni vibaya kuwa na uwezo wa kufanya vitu. Si kwamba ni vibaya kuwa na uwezo wa kuwa na vitu maishani mwako. Lakini ni muhimu mtu kujilinda asiingie mahali pa kuwa mwenye kiburi. Kwa sababu Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro 5:5, Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Amen. Amen. Kuna aina ya watu ambao Mungu anawapinga. Sijui kama unaelewa kuhusu kupingwa na Mungu. Yaani kila njia unashika unakuta Mungu amekuwekea roadblock. Hauwezi enda huko. Ukijaribu biashara ameipinga. Ukijaribu kuishi maisha ya kijamii ya furaha amepinga. Na kumbe wewe mwenyewe ndio umeruhusu vitu ambavyo Mungu anajifanya kuwa mpinzani juu ya watu wa aina hiyo. Waraka wa kwanza wa Petro 5:5. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Amina. Kama ungependa kufanikiwa, badala ya kiburi inua unyenyekevu. Maana Mungu huwapa neema. Bwana asifiwe sana. Neema ndicho kitu tunahitaji katika maisha ya leo, ya kwamba tuweze kufanikiwa katika mambo yote tuyafanyayo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. God opposes the proud, but he gives grace to the humble. Now pride, kiburi, nataka nifafanue tu kiburi kikoje. Mara nyingi watu wana kiburi na hawajui. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia, wewe ndugu una kiburi sana. Juzi juzi tu mwaka huu. Na ikanipiga moyoni, nikajitetea nikasema, mimi vile najijua sina kiburi. Sina kiburi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilipofanya msako wa moyo wangu, nikagundua kuna ka element ka kiburi mahali ambako nahitaji kushughulikia, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingi
Vinaonyesha kwamba mtu ana kiburi, lakini generally katika summary naweza kusema kiburi ni wakati the center of your focus ni wewe mwenyewe. Chochote ambacho unakiangazia kinakuhusu wewe, kinalenga tu katika kuleta satisfaction, self satisfaction. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuonyeshe mtu mwenye kiburi anakaaje, alafu uende nyumbani ufanye msako mwenyewe moyoni mwako. Sitakwambia una kiburi. Jiambie mwenyewe kama vile nilijiambia siku moja. Alafu nikatafuta Mungu katika eneo hili. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. This is what I'm saying, that pride actually wants to keep the focus on oneself. Kiburi hutaka kuweka mtazamo kwa mtu mwenyewe. Chochote asemacho mtu, chochote afanyacho, chochote ambacho anawaza, mambo hayo yote yanalenga tu yeye mwenyewe. Kila kitu ni kumuhusu yeye. Na kuna mambo mengi naweza nikayataja kama alama za kiburi, lakini natamani niyaweke mambo haya yote katika mambo manne makuu ambayo yameorodhesha alama hizi za kiburi. Jambo la kwanza, kiburi kimeorodheshwa katika jambo kuu liitwalo pride of spirituality, kiburi cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Pride of spirituality. Wewe wakati ni Asante Yesu. Oh Jesus. Pride of spirituality. Now, watu wa aina hii, they try really hard to confirm they are spiritual. We can call them super Christians. Hawa ni Wakristo super. Kila kitu wanachofanya wanataka kuthibitisha kwamba wao ni watu wa kiroho. Wao ni watu wa kiroho. Sasa wakati wewe unatembea katika barabara hiyo, ni kiburi cha kiroho, na hawa watu ni wengi makanisani, ni wengi. Bwana asifiwe sana. Chochote wafanyacho ni kujaribu kuthibitishia wengine kwamba sisi, nyinyi hata mko kiroho, sisi ndio tuko kiroho. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Then the category number 2 is pride of knowledge. Pride of knowledge. Kiburi cha ufahamu. These ones really want to confirm the fact that they are smart. Wao ni werevu. They are smart. Pride of knowledge. Kama ni kusoma, tumesoma. Kama ni kujua vitu, tunajua vitu. So they will always want to people to believe in their opinion katika mambo masuala fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Then there is the third category, pride of power. Pride of power. Pride of power. They are this kind of people, watu wa aina hii wako wanaamini uwezo wao, nguvu zao. They have an unusual strength. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nilijilocate hapa. Hey. Bwana asifiwe sana. That unusual strength ambayo unabeba, if you are not careful, itakuingiza kiburi na watu watajua wewe una kiburi. Bwana asifiwe sana. It could be wewe una uwezo tu wa kuongea vitu na watu wafuate. When you speak something, people just willingly follow you bila wewe kuwalazimisha. Be very careful, because those kind of people
Are proud people. Bwana asifiwe sana. They are
Controlling. Wao wangependa ku control. They want things to go their way. Kama haiendi vile ninavyotaka, acha ikae. They can even give ultimatums. Bwana asifiwe sana. Pahali tumesoma Luka 12, kabla tufike kule mstari tumesoma, Yesu akawa ametoa tangazo ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Na Petero akamuita Yesu akamwambia, kuja hapa nikwambie, usirudie maneno haya tena mbele za watu. Nilikuhakikishia kitambo, niko tayari kwenda na wewe hata kaburini. Kama ni panga, nilikwambia niko nazo mbili. Petro akaambiwa, rudi nyuma yangu shetani wewe. Ndio Yesu analeta habari hizi ambazo tumezisoma hapa. Ni nini kinampa Petro ujasiri wa hata kutaka kumtawala Yesu katika maneno yake? Ni kwa sababu ya uwezo ambao Petero anabeba. Amina. Uwe mwangalifu kama una uwezo fulani maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi kiburi kinajitokeza kwamba you want to control things katika mazingira yako. Pale nyumbani wataka uitawale mambo, pale kanisani katika kile kitengo cha huduma ulicho wataka mambo yaende vile utakavyo wewe. Bwana asifiwe sana. Na hii ni hatari kwa sababu neno la Mungu lasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Amina. Lakini huwapa neema wanyenyekevu. So ukijipata uko katikati ya watu na wewe ungetaka vitu viende vile unataka, be careful, kwa sababu kuna element ya pride kwa maisha yako. Hizi vitu zinaongewanga kanisani, maana hatungetaka tuwe na Wakristo ambao Mungu anawapinga. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Run away from self-satisfaction. Hawa makundi haya yote, and the last group ni category ya wenye kiburi ni ile ya pride of appearance. The fourth group ni pride of appearance. Kiburi cha vile mtu alivyo, vile alivyo kimaumbile, kimavazi. Bwana asifiwe sana. Na natamani tunapoangalia makundi haya yote tumwangalie shetani mwenyewe ambaye ni mfalme wa wenye kiburi. He is the king of all the proud people. If you want to see a pride person, please go and study the devil. Katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 28 kuna habari pale zimeandikwa kuhusu shetani mwenyewe. Ezekieli 28, ya kwamba huyu jamaa alikuwa ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Let's have it on the screen. Ezekiel chapter 28 from verse 12. Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 12. Bado nina dakika kama 9 hivi nimalize. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ezekieli 28 verse 12 to 9, tutaachia mahali. Inasema, mwanadamu, unifanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki, macho yameanza kwenda. Bwana asifiwe sana. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, naam, nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko
Kati ya mawe ya moto. Bwana asifiwe sana.
The description ambayo inatolewa hapa ni ya mfalme wa Tiro, lakini mfalme wa Tiro ni jina tu limetajwa, lakini anayeongelewa mstari unaofuata anatajwa kerubi. Wewe ulikuwa kerubi, na huyu bila shaka ni Ibilisi Shetani anaongelewa hapa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba alikuwa kerubi. Angalia vile alivyoumbwa kwa mawe ya thamani, maumbile yake yakawa yamempatia sifa ya kipekee. Vile ameumbwa, mahali anakotembea, anatembea juu ya mawe ya moto. Mtu ambaye akitembea filimbi zinalia. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hadi 19 utaelewa description yake. Alikuwa akitembea vinanda vinalia, yani vile alivyoumbwa tu yeye akitembea vinanda vinalia vyenyewe. Sasa kiburi kinakujia wapi? Naomba uniletee Isaya 14. Kitabu cha Isaya mlango wa 14, nasoma 13, mstari wa 13 na wa 14. Isaya 14, 13 na 14.
Isaya 14, 13 na 14. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapata kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Shetani huyu akasema, nitafanya, nitakuwa, nitainuka, nitapaa, nitafanana na yeye aliye juu. Kuna maneno ya kizungu yanatumika matano, I will, I will, I will, in these two verses, Isaiah 14 verse 13 and 14. Anasema I will. Bwana asifiwe sana. Na ni nini kinampatia ujasiri wa kusema nitafanya, nitakwea, nitapanda, nitapaa? Ni kwa sababu ya maumbile, ni kwa sababu ya ufahamu alionao. Yale makundi manne nimekupea ambayo nimeweka kiburi hapo ndani yake. Haya yote yalikuwa ndani ya Ibilisi Shetani. Ukimtafuta kwa kiburi, kiburi cha kiroho alikuwa yuko hapo ndani. Ukimtafuta katika kiburi cha ufahamu alikuwa yuko hapo ndani. Ukimtafuta katika kiburi cha uwezo alikuwa yuko hapo ndani. Kiburi cha maumbile yuko hapo ndani. Ndio maana namuita mfalme wa wenye kiburi. Maana ukitafuta yeyote mwenye kiburi utampata katika huyu jamaa anaitwa mfalme wa Tiro. Kama ni maumbile alikuwa nayo ya ajabu tena sana. Bwana asifiwe sana. Na haya akamfanya aseme nitajiinua hadi niwe sawa na Mungu. Maana ameona maumbile yake. Mungu mbinguni akasema, nawe utashangaa, utaanguka, hautaamini. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Amina, watu wa Mungu. Mungu huwapinga wenye kiburi. Katika uwezo wako ulionao, katika ufahamu ulionao, katika kiroho chako ulicho nacho, katika maumbile ulionayo na uzuri ulionao, naomba ujilinde na kiburi. Amina. Kumewahi kuwa na wengine waliokuwa wazuri, mmoja wao ni Ibilisi Shetani. Naye aliposema nitafanya, Mungu akampinga tayari. Leo ukisoma hiyo Ezekieli na hiyo Isaya, ukiendelea hapo inasema ya kwamba watu wote watakuona washangae jinsi ulivyokuwa mzuri, leo umekuwa kitu cha kutisha. Wakati Mungu anapoamua kukupinga, ule uzuri uliokuwa unabeba, ile ufahamu ulikuwa unabeba, inageuka inakuwa kitu cha kutisha. Ndio maana leo shetani akichorwa picha zake, hata ukiona movie ya shetani utaona amewekwa kitu cha kutisha. Hakuwa hivyo hapo mwanzo, alikuwa ni kerubi tena mwenye sura iliyo nzuri.
Mwenye umbo ambalo akitembea vinanda vinalia, anatembea juu ya mawe. Bwana asifiwe sana. Lakini alipopingwa na Mungu, uzuri wake ukaondoka. Usipate uwezo maishani, usipate ufahamu fulani maishani, na usahau kuna Mungu astahilie utukufu wote. Kiburi kinazunguka mahali pa self satisfaction. Yani what you focus on in life is to satisfy your own self. Kama ni wewe tu upewe, upigiwe makofi, ni wewe tu utuzwe, ni wewe tu ufanyiwe hili na lile, maana hii nguvu yako si ya kawaida. Naomba ujirudi leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni vizuri kumwogopa yeye ambaye ana uwezo wa kuharibu mwili na roho aipeleke jehanamu. Usiogope wanadamu ambao watachekelea mwili tu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ati vijana wote ni wazuri, vijana wote wanatembea na mademu, vijana wote wanafanya ABCD. Mimi ni nani mpaka niachwe nyuma? Nasema chagua kumcha Mungu maishani mwako, maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Wenye kiburi ni watu wa aina gani? Ni watu wenye malengo ya kujitosheleza wenyewe, hata kama si mambo yanayompendeza Mungu. Wao wanaangalia tu kujifurahisha wenyewe. Mwimbaji akaimba akasema, raha jipe mwenyewe. Naomba uende ukatafakari hayo maneno ya wimbo huo mpaka mwisho. Usijiendee tu kusema hata mwimbaji alisema raha jipe mwenyewe. Hapana, wakati unajipa raha, angalia pia Mungu, je, ananionaje? Amina. Iwe hii ndio inakupatia msukumo. Na katika Marko mlango wa 8 ninapomaliza, Yesu anaonyesha ni watu wa jinsi gani ambao watamfuata yeye. Anasema pale Marko 8 kuanzia 34 tumesoma tayari ya kwamba ikiwa mtu atanifuata lazima ajitwike msalaba wake anifuate. Amen. Amen. Na msalaba ambao unajitwika si mchezo. Msalaba wa Kirumi, nilikuwa nafanya utafiti, ulikuwa msalaba wa aina gani? Ukisikia Yesu, watu wanasema alianguka akienda Golgotha, alianguka sijui mara tatu mpaka Simeoni akaja akalazimishwa amsaidie kubeba. Ni kwa sababu msalaba haukuwa mchezo, lilikuwa ni gogo lenyewe unabeba. Sasa Yesu anaposema mpaka mtu ajikane, ajitwike msalaba wake ndipo anifuate, anamaanisha ili tuwe watu wa kumcha Bwana lazima tuwe tayari kulipa gharama. Amina, asifiwe. Wokovu ambao tumeitiwa wapendwa, ni wa kulipa gharama. Hatutaishi vile tunafikiria na tuwe ni watu ambao tunamcha Mungu. Kumcha Mungu lazima uwe tayari kulipa gharama. Kuna vitu hautafanya si kwa sababu hutaki kufanya, lakini kwa sababu Mungu ananionaje katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu anapoleta fundisho la watu kulipa gharama ili wamfuate yeye, tena pale mwisho anasema ya kwamba wacha nisome pale Marko 8 ninapomaliza. Marko 8 34 to 37 anasema Marko 8:34 anasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote